People, here is your girl Nyambura Chege. Thank you so much kwenye mmeenda pale YouTube mkasearch Nyambura TV, mkasubscribe, mkalike na mkashare. Pale Facebook najiita tu Nyambura TV. Endeni pale kwa Facebook munifollow, follow page ya Nyambura TV. Mungu awabariki. TikTok ni Nyambura TV, Instagram ni Nyambura TV. Thank you so much guys kwenye mmesubscribe YouTube channel yangu. YouTube channel yangu inaitwa Nyambura TV. Thank you so much. Na wenye hamja subscribe, tuende pale YouTube to search Nyambura TV, to subscribe, to watch, to like na to share. Na Mungu awabariki sana. Thank you so much. I hope kwenye kuna baridi, kunanyesha kama vile hapa kwetu Nairobi kuna mvua mingi, kuna baridi nyingi, but tunaambia Mungu ni asante sababu tulikuwa tunaomba hii mvua ndio at least watu wenye ushago waweze kupanda food, tuweze kupata food mingi hapa Nairobi na vumbi ishaishe, ndio homa mingi ziishaishe. Thank you so much wenye wamekuwa pale wamenishikilia pale kwa YouTube channel yangu. Mungu awabariki na watende mema. Wenye msubscribe, twende pale YouTube to search Nyambura TV, to like, to watch, to subscribe na to share. And Mungu awabariki. Today I want to talk to my governor. My governor is Jackson Sakaja. My governor is Jackson Sakaja. I want to communicate to him one on one because sielewi what is happening to Nairobi. Kuna issue mingi sana Nairobi, especially hii wakati wa mvua, especially huu wakati wa mvua hakuna kitu inafanyika Nairobi. What I can see Nairobi tu ni shida watu wanapitia, especially wale watu wanaishi sehemu kama za Kibera, Mathare, sijui Riverside. Tena kuna incident imetokea pale Kasarani. So Johnson Sakaja, umelala kazini. There is something you have to do to make sure watu wenye walikuchagua umewa protect, ku make sure watu wenye walikuchagua umeprotect watoto wao, because hakuna haja my governor Jackson Sakaja, nimeenda sahii Nairobi, nimetoka Nairobi sahii pale nini Ronald Ngala, is it Ronald Ngala? Ile Ronald Ngala mmechimba mkatoa cabros, mkachimba barabara. Sasa hivi kuna kavu matope tupu, kuna kaa disorganized. Ukiteremka kwa OTC mmechimba mmetoa cabros, ati sababu cabro ni chafu, because hizo cabro ni chafu na hizo cabro hazikuwa mbaya, hizo cabro hazikuwa zimepasuka pasuka, hizo cabro zilikuwa in a good, in fact they were intact. But mliamka wewe na timu yako mkachimbua hizo cabro zote mkazitupa because ziko na uchafu. Kwani barabara haipatangi uchafu? Simuweke basi lami penye mtakuwa mkihubiria lami kila siku, sababu hakuna haja Jackson Sakaja, hakuna haja my governor Jackson Sakaja uende kuchimbua barabara hadi kwenye hawkers walikuwa nauzia, umechimbua, umetoa hizo cabro zote, ile simiti, ile lami ilikuwa imewekwa, mmechimbua, mmeweka tu mamawe, mtu anaenda tu akigonganga na mawe, hata uelewi which is Nairobi we are today. We Johnson Sakaja una concentrate na barabara ilhali watu wanauliwa na maji. Yani in Nairobi we have very poor drainage. Nairobi tuko na very poor drainage. Septic za Nairobi si za kuaminika. Drainage ya Nairobi is very pathetic. Very pathetic. Hii mnaitanga mito za Nairobi, they are very pathetic. Can you imagine mvua inanyesha tu just for 30 minutes imebeba watoto. Hawa watoto waonekani. Wenye wanaenda kuokoa watoto pia nao wanabebwa. Kama hii kesi ya Kasarani, mumepromise hawa watu mtawasaidia kutafuta watoto walibebwa na maji. You are going to help them to search for their kin because I need to understand kuna wazee waliingia kwa hiyo mto wakijaribu kuokoa na kuokoa wao watoto pia na wao wakabebwa na hiyo maji. And yet we have a governor in Nairobi. And yet we have a MP in Nairobi. And yet tuko na MP wa MCA na MP wa hizo area. But mumelala kazini, kazi yenu you are doing nothing. Nothing. Sijui mbona Jackson Sakaja atembei kwa hizi area. Johnson Sakaja, ukichaguliwa ulitupromise utatengeneza drainage za Nairobi. Yeah?
Unatengeneza drainage za Nairobi. Ukatupromise hizo mitaro zote zinasafishanga maji chafu kukinyesha zitaoshwa na zitaondolewa takataka. Ukatupromise Dandora dam site itatengenezwa vizuri. Kila pahali panakuwa na takataka, ukatupromise kutatengenezwa. The same same governor Sakaja ukatuambia wale watu wanaishi karibu na mtoni utajaribu kuweka fence ndio wasiathiriwe na maji. In those years, hiyo 2 years umekuwa kwa kiti, you have done nothing about drainage ya Nairobi. In those 2 years umekaa kwa kiti, you have done nothing about garbage ya Nairobi. Dandora dam sasa hizi imejaa. Hiyo uchafu yote inamwagiliwa kwa mto. Hiyo mto maji ikikuwa mingi, saizi ni wakati wa mvua, na unajua from hii mwezi wa 4 kuendelea juu inakuwa ni wakati wa mvua. Kazi yako ni mnatuma tu kwa watu wa county government wanatoa tu uchafu kwa mitaro na hakuna kitu mnatengeneza. Sasa niulize, saizi watu watakuwa wakikufa kila siku, watoto wakivuka wakienda shule wanabebwa na maji because zile area wanakaa hadi Johnson Sakaja na wewe ndio ni governor Nairobi, hawezi tengeneza bridges, but uko na pesa ya kwenda kulipa watu wachimbue kaburo zenye hazijaharibika, waende wakatoe cabros na wang'oe na watoanishe wachimbe lami ati ndio uonekane unafanya kazi Nairobi. That is not how we work in Nairobi. Johnson Sakaja, tengenezea watu drainage ya Nairobi. Tafuta expert wenye anajua kutengeneza drainage. Tafuta expert wenye atajua kuadvise hapa panastahili pawekwe bridge, hapa panastahili pawekwe bridge. Lakini sio kila time mvua ikinyesha inaua watoto wa wenyewe. Mama ameenda kutafutia watoto wake na baba amepeleka watoto shule, kurudi nyumbani walishabebwa na maji, hawaonekani pahali walipo. Johnson Sakaja, which kind of life is that? Hiyo ni life gani unaishi? Hii ni life gani watu wa Nairobi wanaishi? Shwari Johnson Sakaja, hata usiende mbali, enda tu hapa Kasarani. Imagine Kasarani, hata watoto wanabebwa na maji. Watoto because hawana kivukio, hawana daraja, and yet we have a governor. Enda huko Kibera, the same people are crying. Watoto wao wa shule walibebwa na maji wakitoka shule. Hakuna kitu umefanya, governor. You have done nothing. Enda Mathare, the same thing. Yaani hizo vitongoji duni duni hautaki kuziangalia. Unataka tu kuangalia Nairobi City. Nairobi City itakaa aje? Na huko hizo vitongoji duni duni unataka ziangaliwe na nani? Ha? Hizo vitongoji duni duni Johnson Sakaja unataka ziangaliwe na nani? Kama si wewe gavana hao watu. Hao watu waliamka mapema sana kwenda kukuchagua. Hao watu especially hao watu wa Kibera, Mathare, hiyo Kasarani, hao ndio walikuwa namba moja kusema wanataka kuchagua Sakaja. But wewe Sakaja umewafanyia nini kama gavana wao? Kama wewe Sakaja umewafanyia nini kama gavana wao? You have done nothing to help them. Kila saa I heard in Kasarani ulisema utatuma watu wa Red Cross wakuje wasaidiane na hao watu kutafuta hiyo miili ya watoto na wazee wenye walikuwa wanajaribu kuokoa watoto. But you have done nothing. Hakuna Red Cross ilikuja Kasarani kuwasaidia kutafuta watoto. The same same thing uliambia watu wa Kibera utatuma nini Red Cross ende wasaidie kutafuta watoto. Hakuna watu wa Red Cross walienda kuwasaidia kutafuta watoto. The same same thing uliambia watu wa Mathare utatuma watu wa Red Cross na hakuna watu ulituma. Johnson Sakaja, our governor, our Nairobi governor, we trusted you so much. We thought you can do better. We thought when ulisema ni bottom up utaanza na huko vitongoji duni duni ukikujanga Nairobi City, lakini saa hizi ni kama ni top alafu bottom. Sababu sioni haja ya kwenda kutoanisha kabro Nairobi, kutoanisha kabro CBD, unang'oa kabro ati because na hizo kabro hata hazikuwa zimeharibika, surely to God. Sakaja, hizo kabro zilikuwa intact. Hiyo lami hakuna penye ilikuwa imepasuka pasuka. Yaani hadi zile mawe zinakwanga zimewekwa hivi zigawanishe barabara, mmeshazing'oa na zilikuwa zimeharibika. Johnson Sakaja, sielewi. I don't understand anymore. Sielewi Johnson Sakaja.
Mbona unaachilia watu wa Nairobi waumie? Mbona unaachilia watu wa Nairobi wateseke? Na ilhali 2027 hawa watu walikuchagua ndio nataka tena wakurudishe kwa hiyo kiti ya gavana. Tulikupenda sana Johnson Sakaja tukikuchagua, but hautufanyii kazi inavyofaa. Haufanyi kazi inavyofaa. Tunakuomba Johnson Sakaja, fanya kazi, fanyia watu wa Nairobi kazi. Tafadhali jaribu kutengeneza drainage za Nairobi. Jaribu kuangalia septic za Nairobi ziko aje, sababu kukinyesha unakutanga wenye septic, wenye wamejenga mabuildings hizi kubwa kubwa, mtu anafungulia tu septic yake inamwagika kwa barabara. Yaani septic inamwagika tu, ukikanyaga tu na kanyaga tu chafu. Hiyo septic ikifunguliwa inaenda mtoni. Alafu kwa hiyo mto kuna watu wanatumianga maji ya mtoni. Kuna watu wanatumianga hiyo maji ya river kujifaidi. Kuna watu wanakunywa hiyo maji ya hizo mito. Na mwingine hapa amefungulia septic. Uniambie malaria, typhoid, sijui pneumonia, sijui nini, watoto unasikia tu hizo magonjwa zote zinapatikananga Kibera, Mathare, Kasarani, yani hizo vitongoji duni duni zenye mtaka kutengeneza. Hawa watu wana makosa wakikuchagua Johnson Sakaja. Hakuna haja uende utoanishe kabro Nairobi, utoanishe lami yenye haijaharibika, ati uanze kuweka nini kabro mpya, uanze kuweka nini lami mpya, ati ndio unaonekana unafanya kazi Nairobi. Hakuna kazi unafanya, because that is the wastage of money and resources. That is the wastage of money and time. At least najua kutoka pale tu pale hiyo barabara ya Rongai kuteremka hadi mwisho because umetoanisha yote. Najua mtasema imekula more than 10 billion. Mbona usichukue hiyo 10 billion kwanza utengeneze Kibera, utengeneze Mathare na utengeneze hiyo mtoni ya Kasarani ianze kubeba watoto wa wenyewe. Mbona kila siku kukuwa na issue? Mbona kila siku kukuwa na issue? Hautaki nini, mvua ikinyesha lazima watoto wakufe, lazima wazazi wakufe, lazima nini Nairobi ikuwe na maafa ya kila aina, na ni kwa sababu ya poor drainage of Nairobi. Johnson Sakaja, as a governor of Nairobi, you have to sit down and to see how you are going to help people of Nairobi. You have to come up with a solution on how you are going to help people of Nairobi. It is not right at kila time mzazi analia, kila time tunaluzu watoto, kila time tuna lose our young girls and men, kila time tuna lose our daddy and mother trying to help their children when their children have been overpowered by the water. And all this inaletwa na kukosa kutengeneza drainage za Nairobi. Kama hatuna expert enough, kama hapa Kenya hatuna, hapa Nairobi hatuna expert wa kutosha wa kutengeneza drainage, we can call China or Japan or anywhere. Those people who can help us tutengeneze drainage ya Nairobi. At least kukinyesha hakuna maji itaflood kwa barabara. At least kukinyesha hakuna maji itabeba watoto. At least kukinyesha hakuna maji itabomoa manyumba. Not only in Nairobi, in also other areas. If you are governor, if you are MP, if you are MCA, na unajuanga area yenye uko makukinyesha kuna kuanga na vitongoji ambazo huharibiwa na maji sana. Wakati kuna nini, wakati hakuna mvua, mnastahili you come up with a solution. At least you look for the expert who will help you for in drainage matter. Also in Kisii kuna hizo area zenye maji huwa tu ina flood. Muonekana ati because usijua wanaishi place imeinama, wanasema sasa kuli, mbona hizo place zimeinama, mbona kusitengenezwe mitaro? Ya? Kutengenezwa hizo mitaro na ziwekwe zile mifereji kubwa kubwa, yani zikiteremka tu maji inakuja kama imeonyeshwa kwa mto. Ya? Inaenda tu kwa mto. Si lazima ati ikuje ianze kuharibu nyumba za wenyewe, ikuje ianze kung'oa mahindi za wenyewe, ikuje ianze kuharibu chakula ya wenyewe, and yet you have a governor and MP and MCA in that area. Mnastahili mnakaa chini, mnakuja na proposal, mnaambia president, I'm proposing this in my county.
I'm sure we can try to prevent at least something. We can try to do something to prevent our people from dying kutokana na mvua. We can try to prevent our people wasiangamizwe na maji. But as governors mumelala kazini. I thought kuchagua Johnson Sakaja, I thought the first thing he will do ni kushughulikia drainage ya Nairobi. And he promised that he atashughulikia drainage ya Nairobi. But now it is all in vain. It is all in vain. Yaani unaenda unasimama kwa media, unasema nitatuma watu wakuje wasaidie, nitatuma Red Cross, lakini hawa watu waonekani. Wale watu wanaishi na machozi kusema gavana wetu alitudanganya. But wewe gavana uko na pesa za kwenda kunini kutoa kung'oa kabro na kung'oa lami huko uweke mpya. Ili hali hiyo lami hata haijaharibika. Mbona hizo pesa usichukue kwanza utengeneze drainage ya Nairobi? Kwani hiyo kazi si ya gavana? Kwa nini lazima kila siku muone watu wakikufa ndio mkimbie mfanye kitu? Why don't you prevent something before it happens? Why don't you come up with a good solution before it happens? As a governor of Nairobi, you have to make sure we have a good drainage. Si mvua ikinyesha maji imejaa kwa barabara, hata huwezi vuka na miguu. Lazima ubebwe na watu mkokoteni wa kufikisha wenye wamevaa gumboot. Hata ukiwa na flat shoes zako hauwezi cross na ni lami because of poor drainage of Nairobi, which is not good at all. It is not right. Kama saizi tuko na poor drainage and yet hizo barabara kukinyesha zinakuwa telezi sana. Unaona venye what is happening in our country. I don't know, kutoka mvua ianze tuko na accident kila siku, kila siku accident. Muna blame tu mvua, where si mvua. Sometimes hizi barabara ziko telezi sana. Hata zikiwa telezi sana, zile mitaro hakuna kinga imewekwa kwa barabara. Hizi barabara zetu hazina kinga. Ati gari hata iki lose control inaweza gonga hiyo ukuta, inaweza nini lalia kwa hiyo mabati ama hiyo ukuta. Saizi barabara zetu ni telezi sana. Tunastahili we come up with a good solution on how we are going to make Nairobi work. On how we are going to make Nairobi ikuwe na drainage mzuri. Si kung'oa tu barabara lami kuna kabro ati ndio mweke muonekane mnafanya kazi. Hiyo haitusaidii. Wakenya wa kawaida ni wenye wanaishi huko slums, wenye wanaishi huko Muthurwa, wenye wanaishi huko Kibera, wenye wanaishi huko Kasarani, huko mtoto wanabebwa na maji, wenye wanaishi huko Kisii, huko kwenye nini mashamba zimeinama kwenye maji, kukinyesha nyumba zao zinaanguka na maji. We have to come up with a good solution on how we are going to prevent this bad behavior ya nini, kukinyesha ati watoto wanabebwa na maji, ati kukinyesha lazima kukufe watu, ati kukinyesha lazima nyumba zibomoke. We have to come up with a good drainage on how we are going to help our people. Hakuna haja ujaze Johnson Sakaja, hakuna haja ujaze CCTV kwa barabara zote Nairobi, ili hali kukinyesha watu wanakufa kwa sababu ya maji. Hakuna haja. It is not right, Johnson Sakaja. We are not happy at all with you. We are not happy at all. Tengeneza drainage za Nairobi. My governor, we love you so much, but unatuangusha kabisa. Tengeneza drainage za Nairobi. And kindly try to help people wenye wamelose watoto wao na hii maji. Wamengojea Red Cross iende wasaidie, hawaoni. Wamengojea government ingilie kati wasaidie, hawaoni government. And yet they have a government. And yet you have an MP. But hakuna kazi inafanyika. Our governor Johnson Sakaja, I beg you in the name of the God. Unasimamanga kanisa unasema unaamini Mungu. Unasimamanga kanisa unaambia watu Bwana asifiwe. But yet huyo Mungu unasema asifiwe kwa juu mbinguni, hata kusikiza kama wewe mwenyewe hautasaidia watu wa Nairobi. Kama wewe mwenyewe hautasaidia kutengeneza drainage ya Nairobi, ndio watu waache kuuliwa na maji. Na Hiyo family ikipata nini tragedy kama hiyo, hakuna government inaingilia kati either kuwasaidia kutafuta watoto ama mtoto akipatikana, hakuna mtu, hakuna government haingilii. At least ione huyo mtu anakaa Kibera, anakaa Mathare, anakaa vitongoji duni, muone venye mtamsaidia kusafirisha mwili nyumbani akazike mpendwa wao. Mnaendanga tu pale kwa media kusema, "Oh, tutafanya, tutaserve, tutafanya," na mdomo without action. Johnson Sakaja, you are a wise man. You are very intelligent. You are a good man. I don't know why. I don't know why you are letting this happen and yet you are the governor. I don't know why hautaki kuwajibika kama governor. I don't know why, sijui ni watu wagani umepea kazi, sijui ni wao wanakufail down ama ni wewe uingii kwa vitongoji kwa nini, sijui ni wewe uingii kwa hizi vitongoji duni uangalie venye kunakaa. Sielewi ni wewe shida ni wewe ama ni watu wenye umepea kazi, sikuelewi hata kidogo. For example, tunaonanga hawa watu wa kaunti wenye wameandikwa kutoa uchafu kwa barabara kwa hizi mitaro. Wanatoa uchafu wanaweka hapa. Mvua inakuja inarudisha. Hata kuokota inaweza kaa siku 2 kama haijaokotwa. Kama saa hizi wameokota. Lori maybe itakuja after 3 days kuchukua hizo takataka. Iwatoe leo, kisha kukinyesha ile takataka inarudi kwa zile mitaro. Inaweka blockage. Ikiweka blockage kwa hizo mitaro, ile maji haiwezi enda. So maji itajaa, alafu i overflow kwa lami. Iki overflow kwa lami, madereva wetu wanashindwa kudhibiti gari zao because barabara inakuwa telezi sana. Na hii yote inaletwa na poor drainage of Nairobi. Na hii yote inaletwa na poor drainage na watu wenye wanasimamia barabara hawaangalii kitu, they are just there doing nothing. Yeah? I don't know, sielewangi hata kidogo. Naonanga watu wanaangalianga barabara kila siku na magari wakitembea, sijui road wanajitanga, sijui road what. Wanatembea tu huko na magari kuangalia kama kuna is something, kama kuna kitu imefanyika kwa barabara mbaya, ama kuna gari imepata accident, wanaitoa wanairudisha. But mbona wasiangalie drainage? Mbona wasiende kwa governor wamwambie hizi ma accident zinakoswa na bad drainage of Nairobi, zinakoswa na bad drainage of kwa hizi mitaro mlichimba. Kila pahali mnaona saa zile kunanyesha, kuna sehemu kumechimbwa shimo, kuchimbwa septic ya kumwagilia maji na ifensiwe. Ati maji ikikuwa mingi kwa barabara inaweza mwagilia kwa hiyo shimo. Si kungojea saa zile watu wanakufa ndio mnakimbia kusema tutafanya hivi, tutafanya hivi, na mnasema vitu zenye hazina vitendo. Inauma sana. It is very painful. It is very painful. Very, very painful. Something is not adding up. Something is not right. You have to come up with a good solution on how you are going to control Nairobi drainage. For example, siku nyingine nimetoka kwetu side ya Thika. Nimekuja nime bypass hivyo Allsopps, nikakuja nikaingilia hii side ya hii kwa huyu MP wetu anaitwa Babu Owino pale hivyo Caltex. Caltex kuingia hiyo ni barabara ya Caltex, unaenda kama unaenda Kayole. My friend, wacha kunyeshe. Wewe mwenyewe peke yako hauwezi tembea. Ukiwa na gari, maji inafikanga gari kwa kioo yako hivi. Uko na gari but maji inafika kwa kioo. Na ni lami. Yaani mitaro zimejaa, mitaro zingine zimejaa hadi mtoto hawezi enda shule, hata motorbike zenyewe haziwezi pita kwa hiyo njia because of poor drainage. Pia nini? Pia huyu nini, huyu governor wa area, it is Embakasi East, Babu Owino, you have to look about your drainage. Also your drainage is very pathetic. Huyu MP anaitwa, huyu MP wetu huyu anaitwa nani? Babu Owino. Babu Owino, pia area yako iko na poor drainage. Poor drainage. Aki na vile unapiganga makelele huko parliament. And how you usually talk in the parliament. Na vile ukikosana na watu mnapiganga makelele hadi mnatusiana. But area zenye mko poor drainage ili inakaa kama sijui nini. Yaani hiyo barabara Mnatoa zile mawe za kitambo, mnachukua zile mawe mpya, mnabandika hivi, na mnazibandika kuzibandika hivi. Ha? Ati sasa mnatengeneza mitaro. Na huko chini hiyo maji hata muionyeshi itaenda wapi? Ati ndio muonekane mmeweka sasa hizo mawe mpya na kabro mpya. Ati sasa ni kuweka huko kwa ukuta ndio ukuta isiyeyuke. But hiyo maji inapita kwa hiyo mtaro hamuionyeshi inaenda wapi? Maji ikijaa ina overflow kwa barabara mzima. Pia wewe Babu Owino, area hii area yako iko na poor drainage. Hii Embakasi East hii moja hii ya Babu Owino. You have to come up with a good solution on how you are going to take care of Embakasi East drainage. Chimbeni hizo mashimo za septic, muonyeshe what? Yani sielewi hata kidogo. Sielewi. Hizi pesa mnasemanga mnapewa na government sijui za development, ni development gani mnafanyanga, my friends? Mimi siwachukii, I love you so much, guys. Kuna penye mnaangusha. Yes, mnafanya kazi, but ile kazi ya muhimu hamfanyi. Ile kazi ya muhimu mmetuangusha kabisa. Babu Owino, hadi wewe unapiganga makelele kila saa. Kitu kibaya happen unapiganga makelele. Mbona usitaki kutengeneza drainage ya Embakasi East? Why? What is not happening? Hiyo barabara pia inakuanga pathetic, pathetic kabisa. Mnastahili mshikane na Johnson Sakaja. You know how you are going to control the drainage of Nairobi. Si kila time mvua ikinyesha watu wanakufa, na si watu tu, watoto, the future generation. You know, mkuu as a governor of Nairobi, as MP of Embakasi East, as MP of sijui Embakasi, sijui West ama North, maisha ya watu iko kwa mikono yenu. Usalama mnaweza wekea ndio, but barabara mmewatengenezea? Hamjawatengenezea. You have to come up with a good solution on how you are going to control Nairobi drainage. Because sasa imetufika kooni. Hata sijui kama kuna mtu atarudisha Sakaja. Mimi sioni kama, nasikia tu watu wakisema hawezi rudisha Sakaja 2027. Kila mtu anasema ukikuwa kwa gari, ukikaa tu ukiingia matatu, ukikaa kwa gari, ah, sitaki Sakaja, sitaki Sakaja. Bado nashindwa yawa. Omera. Ndivyo tulikuchagua. Aki bro, tuliamka mapema. Tuliamka mapema bro. Sakaja, umetuangusha. Umetuangusha vibaya sana. Tuliamka mapema sana. Mimi kwanza nikikumbuka saa 9 nikikuwa kwa laini, nione nimeweka tiki ya Sakaja, ya Babu Owino, sijui ya President Ruto na Deputy Rigathi Gachagua. But leo hii tunalia. Nairobi poor drainage. Kuna watu nilikuwa naaminia kazi. The first, my president Dr. William Samoei Ruto, Deputy Rigathi Gachagua, Sakaja, ha? Babu Owino, hawa watu nilikuwa nimewaaminia kazi, lakini sasa hivi mumetuangusha baba, mmetuangusha sana, mmetuangusha sana. Sijui tuseme nini, tujui tukimbilie wapi sasa, because sasa tunafunika uso wetu, tunajificha chini ya kitanda. Yaani hamtusaidii hata kidogo. Tengenezeni drainage ya Nairobi. It is too pathetic. It is so pathetic. It's very ashaming. Aki iko na, yani, sijui niseme ni shame on you, ama niseme pole pole kwa sisi, ama niseme government Sakaja wetu hakuna kazi anafanya, sijui niseme nini. But our governor Sakaja, you have to style up. Poor drainage of Nairobi inamaliza watu wako. The same people unataka 2027 waende wakuchague. The same people 2027 utaweza kuambia, oh, nitawajengea barabara, oh, nitawekea security, oh, nitawapea maji safi. Sikatai hii yote. Yes, nimeona jana ulisema shida ya maji Nairobi itaisha. Yeah? Shida ya maji Nairobi itaisha. And I'm very, very happy to hear that. But what about poor drainage in Nairobi? Poor maji, ni shida ya maji itaisha kabisa. But what about poor drainage?
Utuletee maji, watu wazidi kukufa. Yeah? Utuletee maji, watu waendelee kukufa. Ututengenezee, uende ung'oe hizo kabro mzuri, uweke kabro mpya, ung'oe lami mzuri, uweke lami mpya, because hizo kabro zimepata uchafu, uende ung'oe uweke zingine zenye sio chafu. Si mweke basi kabro za black. Because mimi surely, surely, even God is my witness, hizo kabro hazikuwa zimeharibika. Yaani mlifanya tu, sijui mbona mlienda mkachimbua hizo kabro. Hazikuwa zimeharibika hata kidogo. They are very intact. Si Johnson Sakaja. Hawa watu mmepewa kazi ya kujenga, mmepewa ati ya kujenga barabara. Yaani mnaharibu barabara mzuri ndio muonekane mnafanya kazi, but drainage ya Nairobi hamtatengeneza. Shame on you. Shame on you mwenye anasimamia department. You have to come up with a good solution. Watu hawataendelea kukufa juu yenu. Watu hawataendelea kuteseka juu yenu. And yet you have a governor in Nairobi. And yet hadi tuko na MP. MP, si utembee uone venye mambo ambayo inafanyika Nairobi. Tembea tu, wacheni kukaa tu kwa ofisi, wacheni kukaa tu kwa ofisi mnasema tuko na MP hiyo side, tuko na MCA hizo area, tuko na MPA sijui na MCA wanatuletea mashida. Mbona nyinyi msiende kwa ground? Kujeni kwa ground. Kujeni kwa ground, ujue kenye tunasema. Kujeni kwa ground, you witness your eyes, you witness yourself, ujue tunaongelelea nini. Kujeni kwa ground. Kujeni tu kwa ground mjionee. Aki kujeni. It's very painful. It's very painful. As I summarize, I want to say sorry for those who has lost their life for the poor drainage of Nairobi. Poleni sana kwenye mmepoteza watoto wenu kwa sababu ya poor drainage of Nairobi, and all this is because of our governor Johnson Sakaja na MP wenye wako na yeye. Hakuna kazi wanafanya Nairobi, hakuna kazi wanafanya drainage, kazi yao tu ni kukaa kwa ofisi wakituambianga yes watatengeneza maji but drainage watengenezi. Poleni sana watu wa Mathare, poleni sana watu wa Kibera, poleni sana watu wa Kasarani, but just keep praying to God that one day hii shida itaisha, because now we don't have anyone to cry for. We don't have anyone to speak to. We just have to pray on just to God. Tuombe tu Mwenyezi Mungu atusaidie. Tuombe tu Mwenyezi Mungu afungue watu wetu masikio. Tuombe tu Mwenyezi Mungu atuonekanie na atupiganie, because hatuna lingine la kufanya. Tuombe tu Mwenyezi Mungu atusaidie sisi kama wananchi wadogo, because tukienda kujaribu kuwaambia hatutawaforce wafanye kitu, but God will fight it for us. Just pray to God and believe everything. God shall work through miraculous. Mungu hupitia njia mingi kusaidia watu wake. Mungu hupitia njia mingi kubariki watu wake. Tumtegemee Mungu, tumuombe Mungu atusaidie, atulinde, atupee mvua ya baraka, atupee mvua ya mazao, atupee mvua ya amani, na tukifanya hivyo tutasema ni asanti kwa Mungu, na tutamshukuru na tunamshukuru na atazidi kutulinda na kutenda mema. Thank you guys for listening to me. Thank you guys for those who are subscribed to my YouTube channel. Thank you so much. Kwenye umeenda pale YouTube, mkasearch Nyambura TV, mkasubscribe, mkalike, mkawatch na mkashare. Sa God awabariki sana. Na wenye hamjasubscribe, tuende pale YouTube, to like, to share, to subscribe na Mungu awabariki. I love you guys. I know this channel of mine ndio inakuwa kidogo, but I pray to God hii channel iendelee kusaidia watu na itasaidia watu maishani. I wish you all the best. I love you, my people. God bless you. God bless you. Bye bye. Till next time.